Na katika habari za mataifa mbalimbali, maelfu ya raia wa Misri wameendelea na maandamano yao ya kumpinga Rais Hosni Mubarak wa nchi hiyo licha ya makamu wa rais wa nchi hiyo Omar Suleiman kuwataka waandamanaji hao kutotoka majumbani mwao na kuheshimu amri iliyowekwa ya kutotembea hovyo. Habari kutoka nchini Misri zinasema maandamano hayo yameendelea kuwa na ghasia zaidi hasa baada ya kuuawa kwa watu watatu na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa wakati jeshi la nchi hiyo lilipokuwa likijaribu kuwatawanya waandamanaji hao. Waandamanaji hao bado wanasisitiza kumtaka Rais Hosni Mubarak kuondoka madarakani na kuipinga hotuba yake aliyoitoa hapo jana, ambapo pamoja na mambo mengine amesema hatagombea tena wadhifa huo katika uchaguzi utakaofanyika mwezi Septemba mwaka huu. Hata hivyo, katika hotuba hiyo Mubarak amesema angependelea zaidi kumalizia kipindi chake cha uongozi kilichobaki na kukabidhi madaraka kwa mrithi wake kwa njia ya amani. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, maandamano yanayoendelea nchini Misri ambayo yamedumu kwa takribani siku 9 yamesababisha vifo vya watu 300. Nako nchini Yemen, nchi ambayo pia imekumbwa na maandamano ya kupinga ongezeko la bei za bidhaa na ukosefu wa ajira, Rais Ali Abdullah Saleh wa nchi hiyo amelihutubia bunge na kusema hatagombea tena wadhifa huo mara kipindi chake kitakapomalizika mwaka 2013. Saleh ambaye amekuwa madarakani kwa muda wa miongo mitatu sasa amesema atamwachia wadhifa huo mtoto wake. Saleh ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1990 amesema kutokana na maandamano yanayoendelea nchini Misri na yale ya nchini Tunisia ni funzo kubwa kwa viongozi mbalimbali duniani. Mwezi uliopita Saleh alipendekeza kufanyika kwa mabadiliko ya katiba ambayo yangemwezesha kugombea wadhifa huo mara kipindi chake kitakapomalizika kwa miaka miwili zaidi, lakini wachunguzi wa masuala ya kisiasa wanasema amebadilisha uamuzi huo baada ya kuona madhara yaliyokwisha jitokeza ya maandamano katika baadhi ya nchi za Kiarabu. Mwisho wa taarifa ya habari, na hii ni Jambo Tanzania.